Na mamlaka zinazohusika kuyaboresha na kuyathamini maeneo yaliyotumiwa na waasisi wa taifa la Tanzania kwa ajili ya kutafuta uhuru.
Wakizungumza katika mahojiano na mwandishi wa TBC mkoani Kigoma, wakazi hao wamesema kuwa wakati taifa likitimiza miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara, baadhi ya minara, majengo na nyumba zilizotumika kwa ajili ya kutafuta uhuru zimechakaa kwa sasa. Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Eneo la Ujiji mjini Kigoma ni miongoni mwa maeneo yanayoorodhesha orodha ndefu ya kumbukumbu nyingi hapa nchini na duniani. Makumbusho ya Dr. David Livingstone yanayojumuisha mahali walipofikia watumwa wakati wakitokea DRC kabla kusafirishwa kwenda Bagamoyo mkoani Pwani, na palipojengwa mnara mzuri baada ya kuanguka mwembe alipokuwa akipumzika Dr. Livingstone wakati akifuatilia biashara ya watumwa, ni baadhi ya makumbusho yaliyopo Ujiji. Lakini tofauti kubwa iliyopo ni kwamba baadhi ya maeneo yaliyotumika kutafuta uhuru, ikiwamo nyumba aliyokuwa akifikia hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere miaka 1950 iliyopo Ujiji, wakati akitafuta uhuru, hali yake siyo ya kuridhisha.
Limetengenezwa sana, limependeza lile jengo la Dr. Livingstone. Lakini sisi Tanganyika ilipigania uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaja akaishi katika jengo hili hapa. Jengo hili hapa halifanani. Na kwa nini lisifanane?
Tano ilianza mwaka 54, hiyo tano hiyo hiyo mama, hiyo tano hiyo hiyo mama.
Je, nini maoni ya wananchi kuhusu kumbukumbu ya maeneo yaliyotumika kutafuta uhuru hasa wakati taifa likitimiza miaka 55 ya uhuru?
Tufike pahala kama Watanzania tutambue maana ya historia. Tusipojua historia yetu, maana yake ni kwamba tutasahau makosa, tutasahau ni vitu gani vilikuwa muhimu, tutasahau tunu zetu zilikuwa nini.
Tunaiomba serikali ya awamu ya tano ilitizame hili jambo, kukumbuka nyumba hii kama kumbukumbu ya muasisi wa taifa hili.
Tunaiomba serikali tusaidie kwa ajili ya kuisafisha hii nyumba aliyofikia Mwalimu Nyerere zamani awali.
Ikitengenezwa nyumba, ikitengenezwa na mnara, na sisi tutajidai. Hapa ndipo alipokuwa anafikia Kambarage Nyerere.
Tupate na sisi kujivunia kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliishi humu.
Kwanza mimi najivuna kufikia alipokuwa akilala Mwalimu Nyerere hayati baba wa taifa. Nasikia uhuru mkubwa sana katika nafsi yangu.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Daktari Ayubu Rioba akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Kigoma alitembelea maeneo ya Ujiji. Ana maoni yapi?
Ni wakati sasa Kigoma waitumie hii nyumba kama sehemu ya package nyingine ya makumbusho. Nafikiri wanaohusika ni wakati sasa wa kufanya hivyo. Hatuwezi kuacha kitu cha thamani kama hiki tukakipuuza tu.
Kutoka katika eneo hili la Ujiji ambalo lina historia na kumbukumbu za aina mbalimbali, mimi ni Doto Elias wa TBC.